Kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni kina nani wanaabudu masanamu?
Sijui.
Hujui, huwezi jua. Labda nikuulize kitu.
Naam.
Unamjua Bikira Maria?
Mama wa Mungu.
Mama wa Mungu huyo. Unaposoma ibada hiyo mbele yako kunakuwa na nini? Ukisoma hiyo sala ya Maria.
Yaani kanisani inakuwa ni ukumbusho, sio kwamba tunawaabudia, ukumbusho.
Vizuri. Vizuri. Wakati unafanya huo ukumbusho mbele yako kuna nini?
Bikira Maria.
Bikira mwenyewe au sanamu lenye mfano wake?
Picha.
Picha. Picha. Kwa hiyo picha ya Bikira Maria inaitwaje?
Ukumbusho.
Lakini lenyewe linaitwaje?
Sanamu.
Ni sanamu. Kwa unasimama mbele ya sanamu unamkumbuka Bikira Maria, sawa?
Ndio.
Na Mungu anasema huyu Bikira Maria ni mwanamume mwanamke?
Mwanamke.
Mwanamke. Na Mungu anasema majina ya Lata, Uza na Manata ni vijimungu vya kiume vya kike.
Wa kike.
Na Mungu anasema hao ni majina waliowapa baba zao wanaoabudu, sawa?
Sawa.
Kwa kuwa nyie mnafanya ukumbusho kwenye Bikira Maria, maana nyie ndio wenye vijimungu hivyo, sawa sawa?
Hapana.
Kwa nini wewe hapana? Kati Waislamu hatuna?
Ukumbusho. Unafahamu maana ukumbusho?
Nini maana yake?
Ukumbusho.
Nini maana yake?
Yaani ni kwamba watakaopita katika kanisa hilo, mimi nitazeeka, babangu atazeeka. Wakati tukiwa hatupo, wale wadogo zetu tu, watoto wetu ndio watakaokuwa wanajua kumbe kunaye Bikira Maria.
Kwa hiyo kukumbuka, maana kukumbuka ni nini?
Kukumbuka maana yake ni baina ya mambo yaliyopita na mambo ambayo yanaendelea kupita kwa wakati wake.
Ya, vizuri. Je, ikiwa kukumbuka maana yake ni kukumbuka jambo lililopita zamani, watu wa zamani walikuwa wanaweka Bikira Maria mbele kisha wakasema salamu Maria mama wa Mungu?
Aliye juu.
Walikuwa wanasema hivyo?
Ndio.
Una ushahidi wa andiko? Ili ionekane nyie mnakumbuka Maria mwenyewe hayupo, mmeweka mfano wa sura yake.
Bikira Maria akapewa nafasi hiyo.
Ndio nataka ushahidi wa andiko.
Sio ushahidi wa andiko. Ina maana kwamba sisi kanisani hatuna mapokeo, tunao liturujia ambayo imemchukua Mama Bikira Maria ikampa nafasi kwamba kuna watu wengine kama Wasabato hawamtaki Bikira Maria, yani hawajamkubali.
Vizuri.
Lakini katika kanisa Katoliki tumemkubali kwa kuwa tunamjua ni mama wa Mungu.
Sawa. Nyinyi mmemkubali Bikira Maria, sawa?
Ndio.
Na ndio maana leo katika ukumbusho wake mwenyewe hayupo, mkaamua kuweka sanamu lake, sawa?
Ndio.
Ili kukumbuka wakati alipowepo walikuwa waliokuwa naye wanafanya ibada hiyo ambayo nyie leo mnaikumbuka, sawa sawa?
Ambao walikuwa wanafanya naye ibada kabisa. Sio, yani sisi ni sanamu, lakini wao walikuwa wanafanya naye ibada kabisa live.
Ndio maana nikakuuliza sasa.
Naam.
Kwa kuwa wao walifanya ibada live, nyie leo mnaweka sanamu, maana yake mnaliabudu nini?
Tunakumbuka
Mnakumbuka nini?
Bikira Maria.
Je, wale wa zamani walikuwa wanamwabudu Bikira Maria?
Ndio.
Walikuwa wanamwabudu?
Ndio.
Andiko gani?
Ndio maana nikakwambia tunao liturujia ambayo imempokea.
Liturujia ni nini?
Naam.
Liturujia ni nini?
Ni kitabu kilichopokea mapokeo
Mapokeo ya nani?
Ya Baba Mtakatifu.
Ala, sasa Baba Mtakatifu na Mungu nani zaidi?
Mungu.
Baba Mtakatifu na Yesu nani zaidi?
Mungu.
Baba Mtakatifu na Biblia nani zaidi?
Biblia.
Aya gani Biblia inasema Mariam Bikira alikuwa akiabudiwa? Ili nyinyi leo mfano wake mwenyewe hayupo, muweke sanamu lake.
Yaani sisi kwenye Biblia tunao nafasi hiyo kwamba alipotumiwa ujumbe wenyewe alisema salamu. Yaani ni kwamba alisalimiwa, yaani alisalimiwa na kitu chenye nafasi sana kama malaika wa Mungu. Akamwambia salamu iko juu yako, umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Vizuri. Maneno yale aliambiwa na nani?
Na malaika.
Malaika alimwambia Mariamu salamu kwa sababu umebarikiwa kuliko Nyinyi leo mnafanya hivi au mmeongeza maneno?
wanawake wote. Tumefanya hivyo.
Hamjaongeza maneno?
Hatujaongeza.
Na hebu sema mnasemaga vipi ili ionekane hamjaongeza.
Sisi tunafanya salamu Maria.
Ehe.
Umejaa neema.
Ehe.
Bwana yu nawe.
Umeruka neno.
Hapana.
Umeruka neno.
Hapana.
Aya, endelea.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Ehe. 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 Endelea.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi ni wakosefu, sasa na saa ya kufa.
Ehe. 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 Aya, tulia hapo hapo. Iyo Maria mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu.
Na ndio.
Ndivyo malaika alivyosema.
Hapana, hayo ni mapokeo kwenye liturujia.
Wewe umeyapata wapi? Ndo nikakuuliza hiyo liturujia, umesema neno ya Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu na Biblia na malaika na Yesu, kipi kifuatwe?
Yesu.
Afuatwe?
Yesu.
Afuatwe?
Yesu.
Aya gani sasa ndani ya Biblia Yesu anafundisha malaika au nyinyi wanadamu mumfanye Mariamu kuwa ni mama wa Mungu na wakosenyie dhambi zenu?
Biblia ipo, sema sisi hatuna aya hizo.
Mpe huyo Madega 14:24 Yohana.
Inayo
Yeye hana hiyo.
Ana hiyo 14:24 Yohana inasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 14:24 Yohana inasema, mtu asiyenipenda mimi Yesu, yeye hayashiki maneno yangu.
Hana. Inasemaje? Aha. Yeye mpe.
Anayo.
Yesu anasema mtu asiyempenda hashiki maneno ya nani?
yake.
Kwa kuwa wewe hujayashika maneno yake anayosema mumfanye Mariamu mama wa Mungu, maana yake umpendi nani?
Nampenda Yesu.
Umpendi?
Hapana.
Kama unampenda, aya gani Yesu aliyosema Mariamu mfanye mama wa Mungu?
Zipo.
Mimi nataka moja, moja tu.
Zipo mwalimu, leo tumekuja kuingilia nyingine.
Mbona ni ile ile mada ni ile, tunatafuta masanamu.
Zipo. Mimi naweza nikasema ilikuwa
Wewe ulitaka utugaie sie masanamu. Kwa kuwa imesemwa kwenye Qur'ani, mmemuona Lata, Uza na Manata mungu wenu mwingine watatu. Wewe ukasema hawa masanamu miungu yenu nyie. Kumbe aya inamalizia inasema waliowafanya hao ni majina tu waliopewa na baba zenu nyinyi ambao mmemwacha Mungu wa kweli. Waislamu hatujamwacha Mungu wa kweli, tunamwabudu Mungu wa kweli, na hawa kina Lata, Uza na Manata tunakuta ni masanamu, na tukagundua jambo kwamba nyie moja ya masanamu mnaoyatukuza ni Bikira Maria.
sawa. Sasa ngoja na mimi nikuchukulia hapo hapo. Ingekuwa nyinyi hamuabudu masanamu, kitu gani kinachowapeleka Maka na ni kitu gani kinachofanya misikiti inakuwa inageukia Maka? Maka kwani kuna nini? Mungu yuko Maka?
Vizuri vizuri, hilo swali lako zuri, lakini hili limeingia kwenye B kwamba ukituambia kitu gani kinatupeleka Maka, kwa nini tunaelekea Maka?
Naam. Naam.
Sisi tunaelekea Maka kwa sababu Biblia imesema tuelekee huko. Misikiti yetu inaelekea Maka kwa kuwa Biblia imesema hivyo, ndio maana tunaelekea kwa huko. Pata kama palivyo kipataka tutaingia, lakini kwanza aya gani Yesu anasema mumfanye Bikira Maria kuwa mama wa Mungu?
Mwalimu, kwanza mimi ungenipa hiyo. Kwa sababu mimi najua kinachoabudiwa Maka ni sanamu.
Maulana Muhammad. Mpe microphone. Mpe microphone. Nadhani Mkumba ile swali umelimaliza. Tuingie katika kipengele B.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tuingie katika kipengele B ambacho kimezalika sasa hivi.